Maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Kina mama wake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Boba, boba, boba. Kageme kusesema, sesema malunde, sesema, sesema. Kageme kusesema, sesema malunde, sesema, sesema.
Mwenyezi Mungu anasema mnapokuwa watu watatu kati yenu mimi nipo. Muendelee kutujali jamani, bado tunawahitaji, msichoke hata kidogo. Na sio sisi tu, kuna wengine sehemu zingine, si kuna yatima.
Kama hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, from time to time anawaelekeza binadamu kuja kutuona na mizigo ambayo inatusaidia.
Sababu unyanyasaji wa wazee unaanza kwa wazee kutotunza watoto wao kuanzia wakiwa wadogo. Kwa hiyo mtoto anapotunzwa akiwa mdogo, na yeye anathamini watoto na anathamini watu wa rika zote hata anapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo tatizo la wazee kunyanyaswa linaanza kuanzia kwenye malezi ya watoto.
Haki, usawa na kuondoa ubaguzi wa aina yoyote ile. Kwa hiyo kwa makundi ambayo tunaita vulnerable groups au vulnerable ethnics, ndio tunakuja tukasema na sisi twende tukawaone. Kwa hiyo kuna watoto yatima, kuna wazee, watu labda wasiokuwa walemavu. Sisi tukaona kwa mwaka huu 2022 tuje tulete sadaka yetu kwa wazee hawa. Na kwa sababu sisi tunatokea mkoa wa TAKUKURU wa Kinondoni na kituo hiki kiko ndani ya mkoa wetu wa kikazi, basi ikawa ni eneo letu la kazi. Tukafanya mawasiliano na wenzetu wa manispaa ambao tunashirikiana nao, ni wadau wenzetu, wakatuelekeza kwenye hiki kituo. Kwa hiyo tukachukua sadaka zetu na kuleta hapa kama sehemu ya kusherehekea. Sisi nyingine kwa vikundi vingine, chochote kile ambacho wanajaliwa kupeleka kwa watu wenye uhitaji, kama hapa tulivyokuwa tumekuja sisi kuwapa wazee hawa. Kwa hiyo na wao popote wanapoguswa, sio lazima kiwe kikubwa sana, na wala sio lazima iwe katika siku kama hii. Kwa chochote wanachoguswa waweze kukusanya kidogo kidogo, basi kupata hakuna kudogo. Wewe peleka hicho, wenyewe watajua kwamba kitawasukuma kiasi gani, kitakusaidia kiasi gani. Usije ukaona labda hiki ninachopeleka kidogo sana, huwezi kujua labda kwa usiku ule labda kulikuwa hakuna hata chakula cha usiku kwa usiku huo. Kwa hiyo wewe huwezi kujua. Wewe jitahidi kwa ile nafasi Mwenyezi Mungu aliyokupa uweze kupeleka, alafu wenyewe hao wenye uhitaji watajua wao ni uzito au wameelemewa kiasi gani, na wewe umewatatulia jambo hilo kiasi gani.
Toka mpaka hapa kuja kutuona, hilo peke yake kwetu tunalichukua kama jambo kubwa sana. Isitoshe, mmekwenda, mmejibana, mmechangishana, mmenunua vitu ambavyo kusema kweli vitatuchukua labda zaidi ya miezi miwili. Hapo imebaki mboga tu. Imebaki mboga tu. Jamani, Mwenyezi Mungu awabariki sana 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 sana. Isiwe mara ya mwisho. Tumeshaanza urafiki huu, udugu huu uwe wa kudumu. Si lazima mkae mchange mje mmebeba kitu, hapana. Wazee kuona kuwa wakina bibi watoto wetu wamekuja kutusalimia, ile kwao inawafariji sana sana. Wala hakuna formality yoyote. Mkijisikia mnampigia simu tu metron, jamani tumewakumbuka wazee, mnakaribishwa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki, milango imefunguliwa. Kama kuna mahali tumekosea, jamani, ni kibinadamu, tunaomba mtusamehe, lakini ni katika furaha zilizojaa moyoni kwetu. Mungu awabariki na mfike salama mlikotoka.
Kwa majina naitwa Zainabu Masilamba, ni afisa ustawi wa jamii wa manispaa ya Ubungo. Kwa upande wa tatizo la kutelekezwa wazee, kunyanyaswa kwa halmashauri yetu si kubwa, lakini kituo hiki kimekuwa msaada kwa upande wa mikoa mingine pamoja na mkoa huu na katika maeneo yetu, lakini si kwa wengi. Na kwa kuwa wazee wengine wanatoka hospitalini ambapo wanatelekezwa, tumekuwa tukipokea wazee kutoka hospitali mbalimbali ambazo ziko kwenye wilaya za wenzetu wengine. Kwa hiyo kwa upande wetu niseme tatizo sio kubwa, kwa sababu tumeendelea kutoa elimu kwa upande wa kuanzia ngazi ya jamii, Kwa mtu mmoja mmoja na hata makundi kuhusiana na swala zima la kuwatunza wazee, lakini pia wazee kutunza vijana wao, kwa sababu unyanyasaji wa wazee unaanza kwa wazee kutotunza watoto wao kuanzia wakiwa wadogo. Kwa hiyo mtoto anapotunzwa akiwa mdogo, na yeye anathamini watoto na anathamini watu wa rika zote hata anapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo tatizo la wazee kunyanyaswa linaanza kuanzia kwenye malezi ya watoto. Kwa hiyo tumekuwa tukipaza sauti kwa ishu ya wazee, ishu ya malezi ya watoto kwa ajili ya kuokoa unyanyasaji wa wazee, kwa sababu mtoto yule yule anayenyanyaswa akiwa mdogo na mzazi wake, mzazi anapokuwa mzee, mtoto huyu kama hakupata msaada wa kisaikolojia, tutegemee kwamba atarudisha ule unyanyasaji mzee, yule mzazi wake anapokuwa mzee. Kwa hiyo hili swala tunaweza tukaliangalia katika hali ya wazee kuwa katika hali ya uzee, lakini tuliangalie kwa sura nyingine pana kuanzia malezi ya watoto. Kundi linaloongoza mpaka sasa kwa tathmini ya wazee ambao wamepata huduma katika kituo chetu kwa tathmini ndogo kwa halmashauri yetu ni jinsi ya kiume. Kwa jinsi ya kike si wengi. Mara zote hata takwimu inapopanda bado wazee wa kiume wanakuwa wengi kuliko wa kike. Na hata wanaotelekezwa mahospitalini wengi ni wa kiume kuliko wa kike. Kwa nafikiri ni wakati sasa kwa upande wa kina baba kuwaasa ama kuwapa ushauri kwamba walee watoto wao wasitelekeze, kwa sababu hata takwimu za utelekezwaji wa watoto pia ni kubwa kwa upande wa kina baba kutelekeza watoto na sio kwa upande wa kina mama kutelekeza watoto. Upande wa kina mama, upande wa wanawake, kitendo wanachoonyesha upendo kwa watoto inasaidia wao kuja kutunzwa wanapokuwa wazee.
Pia tunawashukuruni sana kwa zawadi mlizotuletea. Tunawashukuruni sana kwa kujitoa, kwa sababu kama alivyosema muongeaji kwamba wengine wakishafikia kwamba sasa ni wazee hawajali, wanaona huyu sasa ni chuma chakavu tu, hamna kumjali tena. Lakini nyinyi leo mmetujali. Mwenyezi Mungu kaweza kuwapa moyo wa kuja kututembelea sisi hapa na kusherehekea pamoja siku hii, siku kubwa sana. Mimi naiita siku kubwa, maana ni ya kupinga ukatili, na ukatili ni mbaya sana. Kwa hiyo wanawake, mlipofanya kikao kule nani huko China huko, mliazimia kwamba tupinge mambo haya yote, hayatakiwi. Na pamoja na hayo sasa, nimefurahi hapa kwamba mliokuja ni TAKUKURU, kikundi cha kuzuia au kikosi cha kuzuia rushwa. Na rushwa ni dhambi, haitakiwi kabisa popote pale. Kwa hiyo kwa kweli mimi ninawapongeza sana, muendelee kupambana sana na matatizo kama hayo. Kisha nipende kutoa shukurani kwa maombi mliotuombea hapa. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atayajibu kabisa, kwa sababu unapomuomba Mwenyezi Mungu ukiamini kweli atakufanyia kile unachoomba. Lakini ukimuomba kwa juu juu hawezi kukubali, kwa sababu umemuomba kijuu juu. Lakini nyinyi hapa mmeomba vizuri sana, mimi nimesikiliza, mmeomba vizuri sana kwa kweli. Mimi nimefurahi sana, na wenzangu wamefurahi sana, na wenzangu wameshukuru sana. Muendelee kutujali jamani, bado tunawahitaji, msichoke hata kidogo. Na sio sisi tu, kuna wengine sehemu zingine, si kuna yatima na hivi. Kwa hiyo muwe na moyo kama huu. Huu moyo huu, hii mnayefanya hii ni ibada kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu huwa anapokea ibada kama hizi. Ibada kwa vitendo. Unaweza ukaenda kanisani, ukawa unasali, ukalala huko huko, ukakesha, lakini matendo ambayo unayafanya yanakuwa tofauti kabisa na Mwenyezi Mungu. Inakuwa ni bure. Lakini unapofanya ibada kwa matendo, Mwenyezi Mungu anayapokea, anapokea vizuri tu.